Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone
au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet,
ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa.
Sasa basi, download application yako ya DMS TV Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TV Online,
uungane na familia ya DMS TV duniani kote.
Safi tu. Safi tu.
Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuwezesha sisi sote kukutana hapa tukiwa na afya njema kabisa ili kuweza kuwa na mkutano huu wa kihistoria ambapo kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais tangu ulipoapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaongea na wazee wa nchi hii kwa kupitia wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Rais, kwa sababu hiyo basi nichukue nafasi hii kwanza niwatambulishe wazee, niwatambulishe wageni wako hawa, kwa sababu mkutano ni wa kwako Mheshimiwa Rais, ili kupendeza kuongea na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, na kwa kufanya hivyo Mheshimiwa Rais utakuwa ukiongea na wazee wa mikoa yote ya Tanzania na wazee wote wale ambao vyombo vyetu vya habari wataweza kufuatilia nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, la pili, kwa ridhaa yako nitatoa salamu fupi za wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, katika ukumbi huu kwanza kabisa tunaye Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango. Tunaye Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaye baba yetu Mzee Philip Mangula, makamu mwenyekiti CCM Taifa Bara. Tunaye Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Daniel Chongolo. Tunaye Mheshimiwa Sam A. Matimbwa, mwenyekiti wa Baraza la Wazee Mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tunaye vile vile mwenyekiti wa wazee wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam Mzee Mkali. Tunaye Mheshimiwa Dorothy Gwajima, mbunge, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, wazee na watoto. Tunaye katibu mkuu ndugu yangu Dr. John Jingu, katibu mkuu Wizara ya Afya. Tunao wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Tuna viongozi mbalimbali wa serikali katika ngazi ya mkoa wakiongozwa na katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam. Tuna viongozi mbalimbali wa chama wakiongozwa na mwenyekiti wa chama mkoa wa Dar es Salaam mama yangu Kate Kamba. Tuna waheshimiwa wabunge waliopo, tuna waheshimiwa wakuu wa wilaya, wastahiki mamea na makundi mawili ya mwisho ambayo nitatambulisha Mheshimiwa Rais. Nitaanza na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini naomba hawa niwatamke kwa makundi. Tuna wazee wa mkoa wa Dar es Salaam kutoka wilaya ya Ilala, tumpungie Mheshimiwa Rais. Tunao kutoka wilaya ya Temeke, wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Ubungo, wilaya ya Kigamboni. Tunawashukuru sana. Tuna waandishi wa habari Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna kundi moja Ninaomba nilipendelee tu, nifanyie upendeleo Mheshimiwa Rais. Kuna kundi ambalo limeongozana na mama yangu Mama Gertrude Mongella. Hawa ni kina mama waasisi kabisa, na miongoni mwao hata wakati nchi yetu inapata uhuru kuna mmoja alikuwa akitangaza. Wamekaa kushoto pale. Kwa hiyo tuliona ni vizuri nikawasema ni kina mama hawa na ndio mama zetu. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo sasa naomba nichukue nafasi hii niweze kusema salamu za wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Tunao vile vile Mheshimiwa Sheikh Alhadi Musa Salim pamoja na Baba Askofu Nelson Kisare wakiongoza wajumbe wa kamati ya amani ya mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa, Ndugu Salim A. Matimbwa, mwenyekiti wa Baraza la Wazee Dar es Salaam, Mzee Mkali, mwenyekiti wa chama wazee wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, makatibu wakuu mlioko hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, katibu tawala wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, viongozi wa dini, viongozi wengine wa chama na serikali, waheshimiwa sana wageni wetu waalikwa, wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, nichukue nafasi hii kukukaribisha sana wewe pamoja na ujumbe mzima ulioongozana nao katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni shwari, Dar es Salaam ni salama. Mheshimiwa Rais, wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunakupenda sana na tunaahidi hatutakuangusha. Mheshimiwa Rais, tukio hili unalofanya hapa la kuongea na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, kwetu sisi wakazi wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla ni tukio adhimu na ni tukio la kihistoria, kwa sababu Mheshimiwa Rais, utakumbuka utaratibu wa viongozi wetu wakuu, watangulizi wako, Mheshimiwa Rais hayati Baba wa Taifa katika awamu ya kwanza, katika awamu ya pili Mheshimiwa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, awamu ya tatu mzee wetu hayati Benjamin Mkapa, awamu ya nne ya uongozi ya Mheshimiwa mzee wetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano ambaye tulimpoteza tarehe 17 mwezi wa tatu mwaka huu. Wote hawa Mheshimiwa Rais walikuwa na utaratibu huu wanapokuwa na masuala muhimu kabisa, wanapokuwa na masuala mazito, au wanapoona tu kwamba wanahitaji kuzungumza na kubadilishana mawazo na wazee, walikuwa wakitumia utaratibu huu. Kwa sisi, kwetu sisi utaratibu huu sasa ni utamaduni mzuri, na sisi tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuendeleza utaratibu huu. Tunafanya hivi Mheshimiwa Rais kwa sababu katika mila na desturi zetu wazee wamekuwa wakitumika kutoa miongozo mbalimbali, kutoa ushauri, na sisi tunaamini kabisa wazee ni hazina na tunu ya taifa letu la Tanzania. Busara zao, hekima zao, ushauri wao umekuwa ukilisaidia sana taifa letu. Tunaamini Mheshimiwa Rais umefanya kitu kizuri kuongea na hawa wazazi wetu, lakini kubwa zaidi sio tu sisi tunafaidika, Mimi naamini hata wao leo wataondoka kwa furaha, walio na uchovu uchovu na maradhi, kwa kusikia tu kuzungumza na wewe atapotea. Mheshimiwa Rais, leo ulituagiza ili kupendeza kwamba ulipenda kuongea na wazee hawa. Sisi wasaidizi wako tumefanya maandalizi na tumepata hapa wawakilishi wa wazee, Mheshimiwa Rais, 900. Hawa ni zaidi ya 900 sasa. Hawa wanakaribia 1100. Tumehakikisha, na hii imetokea kwa sababu Mheshimiwa Rais, wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, wazee hawa wana mapenzi makubwa sana na wewe Mheshimiwa Rais. Pamoja na kwamba tulisema waje tu wale 900 wenye mialiko, Mheshimiwa Rais, wazee hawa wamekuja hata wasio na mialiko, wasema sisi tuko tayari hata tusipomuona wala kumsikia, mradi tumekuja hapa kumpa sapoti Mheshimiwa Rais wetu, na sisi tukaona basi tutabanana banana tu ili waweze kupata heshima hiyo na wapate faraja walioitarajia kutoka kwako. Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunafahamu hii ni idadi ndogo kwa wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, na kwa sababu tunafahamu hawa wazee wa mkoa wa Dar es Salaam wanawakilisha wazee wa Tanzania yote, tumejitahidi kadri tunavyoweza tuhakikishe kila eneo la mkoa wa Dar es Salaam linawakilishwa hapa ndani. Ndio sababu tutaona tuna wazee kutoka wilaya tofauti wako hapa katika idadi hiyo. Lakini vile vile tumejaribu kuangalia, Mheshimiwa Rais, wingi wa watu katika kila wilaya. Kwa hiyo tumejaribu kutafuta uwiano ambao ni mzuri, kwamba kulingana na idadi tuwe na uwakilishi mzuri. Tumefanya matayarisho haya Mheshimiwa Rais kwa kutumia wazee wetu. Mimi niwashukuru sana Mheshimiwa Rais, sisi tumeratibu tu, lakini wazee wetu hawa bado wameendelea kutupa mafunzo. Wao ndio wameratibu zoezi zima la kuchagua wale ambao watawakilisha wenzao katika mkutano huu. Mheshimiwa Rais, tunafahamu kuna mabaraza ya wazee katika mkoa wa Dar es Salaam, yapo yanaanzia ngazi ya kata, tunaanzia ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya halmashauri, ngazi ya mkoa. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tuna wazee wa Chama cha Mapinduzi. Kwa umoja wao ndio wamechagua idadi hii, na idadi hii Mheshimiwa Rais imezingatia vile vile uwiano wa jinsia kati ya wanaume na wanawake. Kwa hiyo tuna uwiano mzuri sana hapo ndani. Mheshimiwa Rais, kwa sababu nilikuwa nitoe neno la shukurani la utangulizi na salamu za mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, sisi wasaidizi wako tunaendelea kujifunza, tutaendelea kushirikiana na wazee wetu, na katika mkoa wetu Mheshimiwa Rais tumeendelea kuwatambua wazee, na hadi sasa tumeweza kutambua wazee 59,149 na tumewapa vitambulisho vya kuwasaidia kupata huduma mbalimbali kama ambavyo sera inaelekeza. Vile vile Mheshimiwa Rais, naomba niseme tu kwa kufahamu kwamba wazee ni dawa, wazee ni hekima. Katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tarehe 8 mwezi wa kwanza tulikutana na wazee hawa katika ukumbi wa Anatoglu, na sababu kubwa ilikuwa ni kuwaeleza, tulikutana na wawakilishi wao, serikali inafanya nini kutatua kero za wananchi, serikali inafanya nini kuboresha maisha ya wananchi, lakini pia watupe ushauri tufanyeje au tuboreshe wapi tuweza kutoa huduma nzuri zaidi na kutumikia wananchi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, na kushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Karibu sana Dar es Salaam. Asante sana Mheshimiwa Rais. Hii ndio hadhara ya wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Wazee oye! Dar es Salaam oye!
Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi.
Asante sana.
Makofi mengi kwa mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, baada ya utambulisho huo na maneno mafupi ya utangulizi kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kinachofuata sasa ni risala ya wazee wa mkoa wa Dar es Salaam itakayosomwa na mwenyekiti wa Baraza la Wazee wa Dar es Salaam, Mzee Salum Abdallah Matimbwa. Karibu.